Okay, hii ni Foxe TV kwa mara nyingine tena ni exclusive interview. Mbele yetu hapa tupo na mrembo au ni walembo nadhani mnawaona hapa. CEO wa Miss Bar au Bar Medi Dar es Salaam na Miss Bar mwenyewe 2021 ndo alikuwa mshiriki namba moja au ndo mshindi namba moja wa Miss Bar Medi Dar es Salaam. Kuna mengi ambayo tutazungumza na kuna mengi ambayo leo atafunguka, changamoto, faida na opportunity mzima kuhusiana na hii industry ya mamisi. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Zatoka 2021.
Salama.
Mwaka wako wa 2021 ulikuwa mwaka wa ushindi sana.
Na imani hiyo. Mshukuru Mungu. Mwaka ulianza salama na tumeumaliza salama. Yeah.
Unategemea kumvesha taji au taji kumpa mtu gani mwaka huu 2022?
Nahitaji apatikane mrembo mwingine ambaye ataitambulisha Miss Bar ikafika mbali. Ni mrembo yoyote ile ila kwamba awe anatokea kwenye kazi ya bar. Hivyo.
Okay, labda tuzungumze hapa kazi ya bar, na wewe ni mtu ambaye umefanya hiyo kazi ya bar. Labda watu watakuwa wamechukulia tofauti Miss Bar au Miss Bar Medi. Hebu iweke sawa, i-define, ielezee ipo vipi?
Yaani Miss Bar maana yake ni mrembo kutoka bar, ambaye mrembo huyo atakuwa kama balozi wa wahudumu wote wa bar. Atapigania haki za wahudumu, ataitambulisha vizuri kazi ya baa na kuwatoa watu kwenye fikra tofauti za zamani kwamba mfanyakazi wa baa ni malaya, sijui hajasoma, hivyo kuwapeleka kwenye system mpya kwamba kazi ya baa ichukuliwe kama kazi nyingine. Yeah.
Okay. Watu wengi walikuwa wanafikiria hivyo kwamba labda wafanyakazi wa baa hawajasoma, hawajafanyaje. Kigezo kikubwa ambacho wewe mpaka ukashinda pale 2021, tulikuwepo wote Foxe TV tulikuwepo, tulishuhudia unachukua taji lako na donge nono ambalo liliandaliwa umechukua. Vigezo vikubwa ambavyo vya Miss Bar vilikuwa ni nini mpaka wewe ukafanikiwa?
Kwa upande wangu mimi kigezo cha kwanza na muonekano wa Miss. Kigezo cha pili mpaka nikachukua taji la Miss Bar, nilielezea vizuri Miss Bar, nilielezea vizuri yani shindano la Miss Bar tofauti na wengine.
Knowledge ipo ya kutosha.
Yeah.
Okay, labda tuzungumze hapa kiwango cha kwako cha elimu ya shule ambayo umesoma mpaka kiwango gani? Kwa sababu tunajua watu wengi sana ambao wanafanya kazi za baa ni watu ambao watu wanachukulia poa kwamba labda elimu yake mwisho form 4 au la 7 ndio anaenda kufanya hizo kazi. Kwa upande wako labda
Mimi elimu yangu mwisho form 4.
hujapitia chuo?
Hapana, sijapitia. Nilipomaliza nikabahatika kupata mtoto. Baada ya kupata mtoto, changamoto za kulea mtoto peke yangu, ndio nikaamua kutafuta kazi na nikaona kazi ambayo itaniingizia pesa kwa haraka ni kazi ya baa. Yeah.
Okay, kuna walembo wengi sana ambao wanapatikana baa na kazi huwa inachukuliwa ni tofauti na changamoto za baa zinafahamika sana, na upande wa familia pia huwa watoto wa kike hawaruhusiwi, mara nyingi huwa wanawakataza watoto wao kwenda huko. Kwa upande wako, mara kwanza nilikufanyia interview kipindi ndo unachukua ile, ukasema bwana wazazi walikuwa hawajui bwana, mpaka unamaliza kushindana ile hawajui, na sasa hivi wanafahamu bwana mtoto wao ndo alikuwa Miss Bar namba 1 ndo alishinda hiyo taji. Ilikuwaje? Walikupigia simu, walikupongeza, ilikuwaje hiyo moment?
Kwanza kabisa navyorudi nyumbani, shangazi yangu nilikuwa namdokezea dokezea tu kwa mbali. Nilivyorudi nyumbani kwamba nimeshinda alifurahi, ila kimbembe kilikuwa kwa baba yangu. Yaani tumelala tumeamka asubuhi baba huyo kaja. Akaniambia unidanganya unafanya kazi kwenye sehemu fulani ya juice, kumbe ulikuwa unauza baa. Kwa nini uliongea uongo? Kwa mfano bahati mbaya matatizo yangekukuta, sisi tungejua tunaanzia wapi. Kiukweli nikaomba msamaha, nikamwambia mimi nilijua tu kwamba nikiwaambia mtanikataza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeficha vile, ila nashukuru Mungu wamekuja kugundua kwamba nilikuwa nafanya kazi baa na nilikuwa naifanyia vizuri. Nilikuwa siendi tofauti ya.
Sio kwa malengo mabaya.
Sio kwa malengo mabaya, niliweza kujimudu na kumudu changamoto zote.
Unahisi labda usingepitia huku kwenye Miss Bar labda, alafu mwisho wa siku akajua bwana baba, akajua bwana mtoto wake ni anafanya kazi bar. Unahisi ingekuwa changamoto sana kukuelewa?
Sana. Ilikuwa changamoto kubwa.
Lakini ushindi umekupa mambo mengi sana.
Ya, nashukuru Mungu.
Kwa nini ulifikiria kudanganya kwa kiasi kikubwa kwamba bwana, hebu ngoja tu nidanganye?
Unajua siku zote uongo ndio ambao unakusaidia, tofauti na kuongea ukweli. Ningeongea ukweli ningekatazwa, ila nimedanganya kwamba nilikuwa nafanya kazi restaurant ambayo inakesha, tunakuwa tunapeana shift, akanielewa. Na sare nilizokuwa navaa zilikuwa zimeandikwa jina, halijaandikwa bar, imeandikwa jina tofauti. Sasa nikataja. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kugundua kama anafanya kazi bar.
Huwezi ukataja.
Hata sehemu nilikuwa naifanya ilikuwa haina ule muonekano wa kivile, ulikuwa na muonekano fulani hivi kama restaurant ila ina vinywaji.
Lakini ulikuwa unakupatia kiasi kikubwa.
Lakini nilikuwa nipo kwenye upande wa kuhudumia vinywaji, sikuwa kwenye vyakula.
Changamoto kubwa ambayo ulikuwa unakutana nayo ni ipi?
Changamoto ni zipo nyingi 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 sana. Ila changamoto kubwa ambayo nilikuwa nakutana nayo na siipendi ni vile kutukanwa, kushikwa shikwa na wateja, au vile boss kuwa mkali. Ukienda kumshtakia kwamba mteja fulani kanifanya hivi au kaniambia hivi na hivi, anakwambia jua jinsi ya kumuendo ili mradi asiondoke hapa, asipate hasira akaondoka.
Bosi anakuambia.
Yeah.
Bosi ni wa kiume au wa kike?
Wa kiume anakwambia jua jinsi ya kucheza na akili yake ili tuingize hapa hela, asipate hasira akaondoka. Maana mteja kuna baadhi ya vitu akiwa anataka anakwambia kama haiwezekani huduma zenu mbaya, naondoka. Kwa hiyo inabidi wewe umconvince yule mteja ujue utacheza naye vipi mpaka aendelee kuwepo pale.
Kumconvince aendelee kukushika.
Yaani sasa ndio hivyo. Kama alikuwa anataka kushika, kwa hiyo na wewe itabidi ucheze naye vile, na wewe umshike, kushika hata mashavu kidevu. Kwambia ongeza nyingine, tabasamu, ongeza nyingine, unaongeza pale ndo furaha ya boss na furaha ya mteja.
Lakini unahisi kwa changamoto hiyo, unahisi ni sawa wateja wao wanafanya hicho kitu, kushikashika wanawake wahudumu wanapokuja kuwahudumia?
Kwa kweli sio sawa. Ila ndio hivyo, inabidi tupambane nazo kwa sababu mteja anapokuja pale anakuja kwa ustaarabu wakati akiwa hajalewa. Pale tunauza pombe. Kwa hiyo kitu ambacho sisi inabidi tunakaa tunavumilia. Mteja amelewa, alivyokuwa mzima hakunishika. Kwa hiyo inabidi tuvumilie tu. Kwamba mtu akilewa tujue tunacheza naye vipi, akili yake ni tunaenda nayo vipi. Ila sio sawa wateja kuwashika wahudumu.
Lakini pia kuna wadada au kuna wanawake ambao ndo wanachukulia advantage hiyo eh? Baada ya kuona kwamba kuna wanaume huku wanakuja wanalewa na huenda wakapata pesa, akishikwa kidogo anakijirahisisha na yeye mwenyewe anapata pesa zaidi ya pale ambayo analipwa. Hii ipoje?
Hiyo ipo. Wapo wadada ambao ni wamezoea, unajua ni kwa ajili gani? Kwa sababu vile mteja ambavyo atafanya anachotaka kwako ndio mimi nitapata hela. Ina maana ukiona mwanamke anakubali kushikwa, ameshamsoma mteja wake pale kwamba amekuja na kibunda. Kwamba anamhudumia na yeye pia atapata tip. Yaani ukiona anakubali ujue mteja ana kibunda.
Na anapata tipu gani?
Kwa mfano unaweza kumhudumia mteja, akwambia kunywa bia. Unakunywa kinywaji gani? Labda nakunywa Savana, nakunywa hichi. Anakuambia kachukue bucket, bucket 30,000. Unaweza usiende kuchukua bucket ukachukua moja ukawa usha save 25,000. Kwa hiyo ni tip maana yake ni ile kwamba kwa siku unaweza ukaingiza hata 50,000, 60,000.
Hiyo bwana ni michongo ambayo inaendelea huko kwenye baa, na Miss Bar anatufahamisha hiyo michongo ambayo inaendelea. Kuna faida nyingi sana ambayo inapatikana huko. Na tunampongeza bwana CEO au Madam Linda kwa kutufunulia au kutuonyesha kitu ambacho kipo huko kwenye baa. Kuna warembo wengi na kuna vitu ambavyo vinaendelea. Tuje tena hapa, nitahamia kwa Miss kwa CEO. Tuzungumze hapa kwenye mahusiano pia. Ina maana kazi ambayo ulikuwa unaifanya, ulisema ulizalishwa, uko na mtoto na ndio ilikufanya uende kufanya hiyo kazi kutokana ukawa hupo single mother.
Yeah.
Hiyo moment unaweza ukatuelezea ilikuwaje? Na
Ilikuwaje? Ilikuwaje kivipi? Hayo siwezi kwa kweli.
hiyo
Siwezi, naweza hata nikalia hapa.
Fatuma, tuambie, unajua ni fundisho. Wewe ni mtu ambaye unawakilisha sasa hivi mamisi wote au wanawake wote wa baa ambao wanafanya kazi. Moment nyingi zinatokea watu wengi tofauti tofauti ambao wanafanya kazi kule kwenye baa. Huenda kitu ambacho kilikukuta kikamgusa kila mmoja na kikawa ni fundisho pia, na hata wanaume ambao wanaenda huko kunywa kufanyaje, hiyo michezo ikakata kidogo. Ilikuwaje hiyo moment wewe na mwanaume wako au mwanaume au baba wa mtoto wako?
Hamna, ni kawaida tu vile kuchokana. Si unajua vijana tumekutana wote watoto.
Kama kiasi hicho vijana watoto.
Yani siwezi kaongea bwana kweli. Bado tuna Siku mbele nitakuja kuongea baadaye.
Unampenda.
Hapana. Simpendi wala nini.
Kwa nini unashindwa kuelezea hiyo moment ilikuwa mpaka ikawa ni vigumu sana mpaka ukaingia kwenye kazi za baa?
Ni kitu kikubwa kwa kweli, yani siwezi nikaelezea, ni kikubwa. Hata mwenyewe nikiongea hapo mwenyewe unaweza kaeka mic pembeni. Kanisikia kulia hivyo.
Ilikuwaje? Unajua mimi tungependa kufahamu. Hebu tuambie kwanza.
Nitaongea siku nyingine kwa kweli. Hicho hata madamu wangu sijawahi kumwambia. Sijawahi kumwambia mtu yoyote. Wanajua tu familia yangu basi.
Alikutenda kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa. Cha kipekee. Sidhani kama kuna mtu ambaye alishawahi kutendwa hivyo.
Akaamua kukuacha na mtoto. Lakini sasa hivi anamhudumia na anamfahamu labda mtoto wako.
Mtoto wake anamhudumia. Hivyo kidogo tu.
Kwa hiyo mawasiliano yapo.
Siwasiliani naye mimi, nawasiliana na shangazi yangu. Mimi siwasiliani naye, nikimpigia mimi imetokea kwamba kitu hakijafika nyumbani kwa wakati au mtoto hajapata huduma yake kwa wakati ambao unastahili, mimi ndo nanyanyua simu nampigia namwambia. Hivyo.
Bwana, mimi nikuite mwanamke wa kishujaa sana, mwanamke wa kishujaa, lakini umeshindwa kuelezea kiundani zaidi kuonekana kuwapa elimu wenzio na kutuambia kitu ambacho kilikuta. Mategemeo zaidi kwenye hili swala. Ulipata zawadi kubwa sana na kubadilisha maisha yako nadhani. Na ndio ilikuwa ni lengo la Miss Bar. Hiyo ipo vipi?
Zawadi bado, ila ndo ipo mbioni. Nilisaini mkataba na Madam Linda Promoters, mkataba mwaka mmoja. Kwa huu mwezi mmoja ambao nimekaa bila kazi, bado wanaendelea kunihudumia, wananipatia kama nikiwa na shida ya pesa, wananipatia kila mwezi. Huku naendelea kusubiri zawadi yangu ambapo itakamilika nadhani ndani ya mwezi huu hapa pili. Itakuwa sawa.
Ilikuwa ni bar.
Ilikuwa ni pub ndogo. Sasa wanaona wamebadilisha kwamba wasifanye kitu kikawa kidogo zaidi, kwa sababu mimi ndo wa kwanza kufungua hii milango.
Pub ilikuwa.
Ina maana nifanye kitu cha kipekee.
Tegemee pub yako inaitwaje la.
Ambapo ni hata kama watu wengine au wasichana wengine wakiona wapate hata na wenyewe ushawishi wa kufanyaje kushiriki mashindano ya Miss Bar.
Lakini una enjoy na unafurahia kubeba ili taji la Miss Bar?
Na enjoy.
Unavimba mwenyewe ukitembea njiani na kujipost Instagram.
Nafurahi.
Watu wengi au wanawake wengi au warembo wengi wanaangalia sana, huwa wanamwangalia sana Miss wa 2006 nadhani, Miss 2006 Tanzania, nadhani unamfahamu bwana.
Namfahamu.
Wengi wanatamani kuwa maisha kama ya yule Miss ambaye amepita.
Ni kweli.
Miss Wema Sepetu,
Ni kweli.
sweetheart wa Tanzania.
Tanzania Sweetheart.
Kwa upande wako Wema Sepetu unayemonaje?
Cha kwanza mimi namkubali Wema Sepetu, yaani nampenda. Pili, natamani nije kuwa kama yeye hapo mbele. Yeah.
Unatamani kuwa?
Kama yeye. Unajua Wema ni mtu fulani hivi ambaye anakutana na changamoto nyingi ila anajua kuziendo. Na ukiona mpaka Wema ameongea unajua ni kitu kimemuuma. Yeah. Kwa na mimi natamani vile kwamba hata nikutana na changamoto nyingi ziweje, nijue kuzikwepa na kunyamaza kimya.
Kwako ni mwanamke, unamuona ni mwanamke shujaa sana eh?
Namuona mwanamke shujaa mpambanaji.
Hapa katikati kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, nadhani wewe mwenyewe unaona.
Vitu vya nani?
Ya huyo mtu ambaye anakuinspire.
Hivyo ni vya kawaida. Ni vya kawaida tu.
Watu wanasema bwana Miss Tanzania alishapewa zawadi kubwa sana na baadhi ya watu, makampuni mengi wamemtumia sana. Kwa nini ionekane sasa hivi yuko cheap yani? Yaani anashindwa mpaka kumiliki gari. Miss Tanzania, watu wanasema hivyo. Kama vipi watu wakafikia mbali sana wanasema bwana basi hata wamchangie. Kwa upande wako unahisi hili swala limekugusa kwa kiasi gani? Kwa mfano wewe ambaye ni Miss Bana, wewe unawakilisha mamisi.
Mimi kwa upande wangu naona ni kawaida kwa sababu kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo saizi ameshuka, hapo mbele tena labda atakuja atapanda. Kwa hiyo ni kawaida tu, ila wasitumie kwamba ni fimbo ya kumchapia.
Yaani wasitumie lugha chafu kumuumiza, kuendelea kumuumiza.
Unahisi ameshuka kweli Wema Sepetu?
Kidogo. Yaani ni kwa sababu ni mtu mkubwa, kwa hiyo watu hawajazoea kumuona vile alivyo sasa. Wanataka wamrudishe Wema wa zamani, ndio maana wameamua kumchangia. Ni vizuri pia, bado anampenda.
Okay, turudi hapa tena kwa mtazamo mwingine kwenye Miss Bar, turudi pale pale. Alafu mimi nitakuwa nachanganya maswali nao mengi sana. Linda Promoter, kwa upande wako amebadilisha maisha yako kwa kiasi gani wa kupromote hii Miss Bar?
Amebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Yeah. Namshukuru Mungu. Amenitoa Feti, nitumie lugha gani? Yaani amenitoa kwenye Feti wa zamani kanileta Feti mpya. Yaani kanikuza kiakili.
Akili yako imetanuka sasa hivi.
Akili yangu imetanuka, nimekuwa nafikiria vitu vingi vya mbele, yani nimekuwa na mawazo makubwa.
Sasa hivi unawaza vitu gani ambavyo vikubwa sana ambavyo kama Miss Bar kuwakilisha wote watu wanaofanya kazi bar? Vitu gani ambavyo unaviwaza?
Yaani kitu ambacho nawaza na ninatamani, cha kwanza je nitambulike kote. Feti ni Miss Bar, mshindi wa 2021. Na pia nataka ni wawakilishi wasichana wenzangu ambao wanafanya kazi bar, waache kudharaulikwa, waongezewe mishahara. Hivyo nataka nipaze sauti mpaka mabadiliko yafanyike kwenye wahudumu wa bar.
Kwa upande wa mishahara kwamba unasema waongezewe mishahara, huwa inakoma kwenye kiasi gani?
Mshahara yani ni pesa nyingi, ni 130,000.
Unatamani au kwa jinsi unavyoona changamoto za wanawake au wafanyakazi wa kwenye baa, inatakiwa kiasi gani kiwango cha mshahara ili mambo kidogo yakawe sawa, hata zile changamoto ambazo wanakutana nazo wazivumilie na wazihendo kwa kiasi kikubwa?
300,000 walipwe kwa mwezi.
Hiyo itaweza kujikimu kwa kiasi kikubwa.
Kwamba kwa kila siku ni 10,000 na maana.
Okay, ngoja tarudi tena kwako kuuliza maswali mengi sana. Ngoja nataka nimuulize sasa CEO au Madam Linda au Promoter Linda kuhusiana na moment mzima ya wazo la kufanya hii kitu cha Miss Bar au Miss Bar Medi au vipi? Ngoja nimuulize maswali matatu, nadhani anakuwa na mengi ya kujibu. Wazo lilikuwaje na changamoto na faida, lakini tuje kwenye wazo mpaka ukasema bwana, mimi nataka nifanye nisimame kwenye hili.
Kwanza tuanze nyuma. Mimi nilikuwa ni mshindi wa Miss Universe 2011, Miss Entrepreneur and Mindset. Na tangu niliposhinda sijawahi kuvua taji, hakuwahi kutokea mwingine mpaka leo hii tunapoongea. Kwa hiyo wakisema Miss Entrepreneur and Mindset ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali mwenye utulivu wa akili na mawazo makubwa. Kwa hiyo mimi from there nilipotoka pale nikawa fashion designer. After fashion designer, lakini ndoto zangu nilikuwaga nasema natamani kuja kufanya kitu kikubwa ambacho hakijai kutokea. Yaani kwa nasema natamani kufanya kitu kikubwa. Nikiona vitu nasema mbona hiki cha kawaida. Kwa hiyo ilikuwa 2017. Mimi napenda sana kuhudhuria sehemu za baa wapi wapi. Kwa hiyo ni kila sehemu ambayo unakuta nilikuwa nikienda nakutana na wasichana wazuri, warembo, wanajielewa. Nasema mbona lakini wakiwa pale watu wanawadharau. Ila ukipiga story na msichana mwingine unamuona kabisa yani ni mtu ambaye yuko very smart kichwani. Nikapata wazo, nakumbuka nilikuwa ni Afrikana. Nikapata wazo nikasema hivi kwa nini siandae Miss Bar?
Hiyo 2010 na ngapi?
17. Yani nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Nikamwambia nataka kuandaa Miss Bar. Akasema hey, Miss Bar, yes yes Miss Bar. Kwa hiyo 2018, 2019 bado nikaa nasema nataka kuandaa Miss Bar. Mwaka jana ndio nikaenda COSOTA, nikasajili wazo. After hapo nikasajili kampuni, kisha nikaenda Baraza la Sanaa, nikawaeleza idea yangu, tukakaa vikao na kamati, nikafafanua wazo langu, nikawaandikia memorandum kwamba nataka kufanya kitu gani, wakakipitisha, basi nikaanza Miss Bar.
Serikali imepitisha
Yes, imepitisha tena kwa mikono miwili.
toka 2017, 18, 19, 20, 21, miaka kama mitano eh?
Yeah.
Hii yote ulikuwa unajipanga mambo yakawe sawa, hususan kwenye mambo ya kusajili sajili, mambo ya kuweka pesa nini, na ili zawadi ikitoka itoke zawadi yenyewe. Okay, tuje hapa sasa. Changamoto nadhani zilikuwa nyingi sana hapo katikati kwenye uandaaji kwa mwanamke peke yako, au yupo nyuma ya hichi, kuna mtu ambaye yupo nyuma ya hii kitu?
Hapana. Kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa nyuma yangu ananisapoti zaidi ya mamangu mzazi, kwa sababu kwanza mamangu nilimficha. Anajua mimi huwa ninafanya sanaa, anafahamu, lakini hakufikiria kwamba ningeweza kufanya kitu kikubwa kama hiki, yani kitokee. Kwa hiyo kwanza nikasajili kampuni kimya kimya mwenyewe. Nilimshirikisha wakati nimeshaanza sasa process napambana na kutafuta masponsa. Kwa hiyo nikamshirikisha mama, mimi nina wazo hivi na hivi na hivi. Nikashangaa amelipenda na amelipokea. Akasema wazo zuri sana, hiki kitu kitakufikisha mbali. Kwa hiyo nikaa nahangaika sana kutafuta masponsa. Nakumbuka mara ya kwanza nilipata timu ya watu watatu. Kwa ile timu mimi nikaa na fight, nawawezesha nauli, kula every day, nikaa nawalipa 50,000 wote, kuzunguka, nauli, kwenda wapi kwenda wapi. Kwa muda wa miezi miwili sikupata sponsor yoyote. Kwa sijui walikuwa hawafanyi kazi ambayo walinipromise watafanya. Lakini baada ya hapo walivyoona sasa kama ninaenda kuwa block, wakapotea, wakakata. Nikabaki mwenyewe. Nikasema siachi, napambana. Nikaendelea tena, nikaanza upya. Nikatoa fomu, nakumbuka nilitoa fomu 200. Nikawapa watu wanitembezee kila baa fomu. Ilifika bado wiki mbili nifanye audition ili nipate warembo ambao wataingia kambini. Lakini nilipita kila baa nilikuta zimejazwa fomu 3. Yeah, kila baa nilikuwa naweka fomu kama 50.
Na kila bao uliweka fomu ngapi?
No, it's not kila baa, yani kwa baa zote ambazo zimepelekewa fomu yani zimejazwa fomu 3. Dar es Salaam nzima wamejaza watu watatu. Yes. Kwa hiyo nikasema kazi yangu haikufanyika kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nikaa tu ni mtu yani kila anayekuja ni kutoa hela hela hela, nikasema hapana. Kwa hiyo nikarudi tena nikamshirikisha mama yangu. Mama yangu akaniambia, akasema kwamba sitaki uwe sister du. Akaniambia pambana, nataka utembee mwenyewe baa mpaka baa, fanya kazi yako. Kwa hiyo ni kweli nilianza kupita baa mpaka baa. Nafikiri Fatuma anakumbuka siku napita kwenye baa yao nilimkuta alikuwa busy sana anahudumia wateja. Nikaongea na meneja wao, meneja akaniambia acha form, nikamwambia siachi. Nataka kuongea na wahudumu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikimuona akimaliza kumhudumia mteja namuita njoo. Namshawishi akubali na anajaza form naweka. Kwa hiyo kwa ile siku moja nilianza kutembea kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni, niliweza kujaza fomu 50.
Wewe mwenyewe.
Yes, mimi mwenyewe. Yeah. Kwa baada ya hapo yani niliamua kufanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikafanya audition, baada ya kufanya audition, lakini ile timu nyingine yote ambayo nilikuwa nayo waliondoka. Sasa baada ya kuanza mazoezi, nafikiri Mungu akaamua kunishushia timu ambayo ilikubali kunibeba sasa moja kwa moja. Na hii naomba tu niwaambie wanawake wenzangu wasipende kukata tamaa. Siku zote watu wanataka wakuangalie na wewe kama kitu chako unania nacho na ni kweli uko serious. Kama hiki kitu ningekuwa siko nacho serious, nafikiri ninge give up. Tangu timu ya kwanza imeniacha, lakini siku give up. Hata hawa walipokuja nafikiri waliona this woman yuko serious. Kwa hiyo ndio hii nikapata timu mpya, tukaingia tukafanya kazi, nikamwambia mimi yani pesa zangu ni za kuungaunga. Sina pesa sana, kwa hiyo ni tusaidiane. Walikubali, wakasema tuko pamoja. Yani kuanzia hapo show nzima ambayo mmeiona, sponsor wangu mkubwa ni mamangu. Mpaka ilikuwa inafikia tu anahisi kama nimemfilisi. Yani kwa nikifika sehemu nakuwa maana ananiambia usiache, nitakopa, subiri. Ilifikia tu mpaka naona aibu. Ila yeye alikuwa ananiangalia anahisi hauko katika hali nzuri. Anasema ngoja nikufanyie muamala, usi give up. Nakumbuka siku ya Kesho yake kama anafanya show usiku, akanipigia simu akasema nahisi utakuwa na stress na umechoka. Hebu nenda sehemu ka refresh mind, kunywa japo bia mbili ili ulale usingizi mzuri. Ukiamka asubuhi uwe active ukafanya show yako kwa amani. So yani namrespect sana yule mwanamke, yani mamangu, yani ninamshukuru sana. Baada ya kumaliza ile show, sasa ndio vitu vikaanza kutokea. Kuna hata zawadi ya Fatuma ambayo nilikuwa nimeifikiria, kwa sababu mimi nilipromise min pub ndogo tu kwa uwezo wangu. Lakini sasa nguvu nyingine ambayo imeingia kwamba hatuwezi tukamfungulia kamin pub. Lazima tumfungulie at least kitu kikubwa na tukizindue kwa ukubwa, kwa sababu huyu ni mshindi wetu wa kwanza. Hii lazima tufanye kitu kikubwa ili kibaki kama alama ya mtu wa kwanza. Yes.
Ni ukubwa gani labda hiyo pub ambayo unataka uifungue?
Mtaiona ni nzuri ya kisasa na itaandikwa Miss Bar 2021 to 2022.
Hilo ndio jina ambalo litatumika.
Ndio jina ambalo litakuwepo kwenye pub yake ya.
Okay, labda malengo yako pia. Najua unawaza vitu vingi sana. Unawaza mbali sana. Kutoka kwenye Miss Bar labda umelenga kitu gani ambacho cha mbele? Ni Miss Bar hii ambayo utaishikilia au kuna Miss labda nini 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 huko mbele?
Vitu ni vingi. Lakini hata nikisema sio mbaya, maana mara nyingi sisemagi kitu kabla sijakisajili. Vitu vyote vyangu nimeshavisajili. Lakini cha kwanza sasa hivi nataka niipambanie kwanza Miss Bar. Miss Bar naweza kusema ni kitu cha kwanza kutokea duniani. Ndio imeanzia Tanzania. Duniani haijawahi kutokea. Na good news ni kwamba tayari tuna mtu ambaye wakala yuko Kenya anahitaji kuandaa Miss Bar Kenya. Kwa msije mkashangaa mwaka huu tutakapofanya Miss Bar Tanzania tukafanya Miss Bar East Africa au Africa kabisa. Miaka inavyoenda mkashangaa tukafanya Miss Bar dunia kaja kufanyika Tanzania. Yes.
Na mwanzilishi lazima utadumu.
Yes, mwanzilishi nipo. Lazima kumbukumbu yangu itakuwepo. Hata nikifa leo kesho lazima jina lipo kwamba mimi ndo mwanzilishi. Yeah.
Okay, labda katika kufanya research, najua watu wengi ambao wanakuwa wanafanya wanatamani kukianzisha kitu fulani lazima waanze na research. Wakati unaanzisha unafanya hiyo research yako, unapita kila bar, wakati labda unaenda ku refresh mind. Changamoto kubwa ambayo ulikuwa unaona wanakutana nayo na labda ukimuuliza mmoja mmoja, changamoto yao kubwa sana ni ipi?
Kwenye swala la kazi, kwenye kazi zao, changamoto
Kwenye kazi zao ambao hadi ikakugusa,
kubwa iliyonigusa sana, ambao natamani sana pia jamii iangalie, hata serikali pia, mishahara. Hawa mabinti wanafanya kazi kubwa sana. Kwanza kitendo cha kuzunguka pale, kutembea, fata kinywaji, rudi, ni kama mwendo wa kutoka Makumbusho kwenda labda Posta kwa mguu. Yaani ile ni wanatembea nenda rudi nenda rudi nenda rudi, alafu mshahara ni mdogo sana, lakini ukiangalia mabosi wanaingiza pesa nyingi sana. Yaani kuna sehemu ambazo mabosi wanaingiza hela nyingi sana, lakini malipo wanayowapa ni madogo sana. Alafu kitu kingine, treatment. Hawatritiwi vizuri kutoka kwa mabosi wao na hata wateja wenyewe. Hawawapi ile respect, yani wanaona mtu wa batu. Kuna siku nilienda kuchapa form zao stationery, mtu tu wa kawaida akasema hii nini, nikamwambia shindano la Miss Bar. Alitaja kitu kibaya sana, hao walioshindikana shindikana hao, yani ikaniumiza sana. Yani kwa nini hawarespektiwi, ni wanaonekana ni watu fulani wa ajabu ajabu. Lakini pia hata wao wenyewe hawa wasichana na wenyewe wana changamoto ambayo msimu huu wa pili tutatoa kwanza semina elimu kabla ya wao kushiriki, kwa sababu wao kama wamekata tamaa. Yaani wasichana wanajiona kwamba ile kwenda kufanya kazi baa ni ile hatua ya mwisho, kwamba umesha give up, umefeli. Kwa hiyo wao kama wao wameshajichukulia hivyo, akifika pale kwamba naweza nikafanya chochote kwa sababu yani nisha give up na maisha.
mwanaume wote akinihitaji bwana, basi sawa.
Sawa. Yaani mwanaume yote akinihitaji sawa, yani lolote, yani sawa, yani kama ameshajikatia tamaa. Kwa hiyo hiyo inatokea matatizo, alafu pia na ongezeko la magonjwa linakuwa linaongezeka zaidi. Kwa hiyo tutajitahidi sana kutoa elimu huu msimu wa pili.
Okay, Madam Linda, turudi hapa. Umeongea vitu vingi sana na point.
Watu wameguswa sana nadhani. Labda nirudi hapa. Tumeona kuna mamisi wengi, Miss Tanzania, na baadhi ya watu washiriki wa Miss, waandaji wa mamisi wamekuunga mkono kwa kiasi gani? Tunaona kuna Wema Sepetu, kuna Jokate ambaye naye ni mkuu wa wilaya, naye anaoliona hili swala, wamekuunga kwa kiasi gani? Au hata comment tu, hata kukupa hongera?
Nafikiri hilo sitaki kuliongelea sana. Huenda wataniunga mkono. Labda bado halijawafikia mezani vizuri, wakalielewa. Kwa hiyo ngoja niwape muda. Yeah.
Lakini ushawahi labda kuwatumia labda bwana, idea hii imeendaje, hii idea mnaionaje, na mnaonaje hawa wadogo zenu ambao wanakuja sasa hivi wanatamani kushiriki hata Miss Tanzania pia kama nyie?
Nishawahi kuambia na nishawatumia, niliwatumia mpaka barua za mwaliko, niliwaomba appointment, wanaelewa kila kitu. Ila majibu hayakuwa mazuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema labda niwape muda walifikirie zaidi. Majibu hayakuwa mazuri.
Wewe umekuwa ni mwandaaji wa Miss Bar au Miss Barmaid, lakini kuna waandaaji wa Miss Tanzania au mawakala wa Miss Tanzania. Hii ipoje kwa upande wako? Mshakuwa mna combination yoyote kwamba labda Miss Bar naye hawepo katika category fulani hivi au hawepo kwenye moja ya kutangaza labda Miss Tanzania?
Miss Bar itangaze Miss Tanzania. Sijawahi kuwaza. Nafikiri hapo siwezi kuweka comment nyingi. Sijui huko mbele kitatokea nini. Tuombe Mungu. Chochote kinaweza kutokea. Tuombe Mungu.
Okay, najua tumeongea vitu vingi sana na kuna vitu ambavyo vinaendelea. Serikali pia imeliona hichi kitu. Miss Bar, Miss Barmaid. Wamekuambiaje? Wamekuunga mkono kwa kiasi gani pia? Tumalize hapa kwenye upande wa serikali.
Kitu ambacho naweza nikajivunia ni serikali yangu. Kiukweli wameniunga mkono sana tena na wanaendelea kuniunga mkono. Na bahati nzuri last week tulikuwa kwenye meeting na wakakumbushia kuhusu swala langu na wakaniambia kwa sababu sasa hivi unajua tayari tumepewa mfuko wa fedha, tunaruhusiwa kwenda kukopa. Kwa wakaniambia milango iko wazi, unachokifanya kimeonekana na kinaeleweka, milango iko wazi, njoo kopa, chukua pesa, endelea kufanya shindano. Tuko na wewe. Na wenyewe wanauliza maandalizi mapya ni lini, kwa sababu kitu ni kipya na wamekipenda.
Na mimi nauliza sasa hivi na Watanzania wanauliza, season 2 ya Miss Bar ni lini?
Season 2 ya Miss Bar matangazo rasmi yataanza mwezi wa 3. Lakini tutaanza na semina kwanza, tutapita baa mpaka baa kuwapa semina washiriki kwamba wanapoingia kwenye shindano, kwa sababu mwanzoni kuna changamoto ambazo nilizipitia. Nafikiri kulikuwa kuna semina ambao hawakupata, kuna mafunzo ambao hawakuyapata. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo nilipitia mimi na walimu wao. Sasa hivi tunajipanga zaidi kwamba tunapotaka kuanza lazima tuwape semina kwanza. Mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu. Na je, wale ambao wameshindwa 2021 wanaruhusiwa kuja tena 2022 kushiriki au ni wanatakiwa watu wapya kabisa?
Wanaruhusiwa, kama hakuingia tatu bora anaruhusiwa kushiriki tena kwa mara ya pili, ya tatu, ya nne, ili mradi tu umri wake usio umevuka miaka 27. Anaruhusiwa.
Mara kwanza walikuwa watu wangapi na sasa hivi unategemea labda washiriki wawe wangapi? Kikomo cha washiriki.
Mara ya kwanza kabisa wakati naanza nao mazoezi walikuwa kama 20, lakini siku zilikuwa zinazidi kwenda walikuwa wanapungua. Changamoto sana, kuna wengine waliambiwa kazini chagua kazi au chagua mashindano. Kwa hiyo kuna wengine walikatazwa na mabosi wao. Changamoto zilikuwa nyingi, mara hivi mpaka kwa hiyo tunakuja kufanya fainali walikuwa wamebaki washiriki 10. Ya kwa sasa hivi tunategemea wataongezeka, watakuwa wengi zaidi na shindano litapendeza.
Sasa hivi unahisi kabisa mabosi zao watakuwa na watatoa nafasi kwa kiasi kikubwa kuhusiana na kushiriki Miss Bar, ni kwamba ni jambo la kawaida na nafasi hiyo hata kwenye kazi watakuwa wanaperform pia.
Ya, watakubali kwa sababu sasa hivi wenye baa wenyewe wananiuliza shindano naandaa lini. Pia Kuna watu wengine ambao wananifuata inbox kwenye page ya Miss Bar, wanakuja, ni mtu ambaye amesoma, ana degree, anasema mimi nitaenda kufanya kazi bar nishiriki shindano. Yeah. Kwa hiyo nafikiri hili linalofuata tutakuwa na watu wengi zaidi na litapendeza sana. Ina maana hata wenye baa sasa wataanza kupata watu ambao ni perfect. Yaani mtu yuko tayari akafanya kazi baa ili ashiriki shindano la Miss Bar. Kwa hiyo hata kazi ya baa itakuja kuwa na heshima yake. Na mwisho wa siku naamini baadaye tutajikuta Madam Linda Promoters tuna timu ya watu wengi ambao ni ma Miss Bar. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunawapa train. Hata watu wa bar watakuwa wanapata wafanyakazi ambao ni perfect, ambao very smart, wamepata mafunzo kutoka kwetu. Yeah.
Okay, nadhani hapo Watanzania nadhani wanakuwa wanazidi kuelewa na kitu ambacho unakiwaza mbali sana. Kwa sababu mtu mwenye degree anawaza aende kufanya kazi bar mradi aje kushiriki, na maana Miss Bar ina maana ni kitu kikubwa sana. Na huenda hata bar pia ikapata advantage kutangaza kwa kiasi kikubwa, kutangazwa pia na huyo mshiriki.
Yeah, ni kweli eh. Kwa sababu mtu yani kuna mtu mwingine alikuwa anaidharau hii kazi, lakini kupitia hili ameiheshimu kwamba yani kumbe mtu kwa sababu amemaliza chuo hana kazi yoyote, lakini wanaamini kupitia shindano la Miss Bar kuna milango yoyote inaweza ikafunguka kwako wewe. Kwa hiyo anaona na mimi kigezo changu ni lazima uwe unafanya kazi bar. Kwa hiyo yuko tayari bora akafanya kazi bar ili apate nafasi ya kushiriki shindano la Miss Bar. Yeah.
Okay, hii ni big issue. Okay, cha kumalizia labda utofauti. Misi yako hapa, mshindi wako ameongea kabisa kuhusiana na wewe kukushukuru kwa hichi kitu ambacho umekifanya. Una neno gani labda kusema kutokana na utofauti ambao labda umeona mpaka sasa hivi kwa mshiriki wako au kwa mshindi wako wa Miss Bar ambaye anazidi kuwakilisha Miss Bar Medi?
Kwanza mimi mpaka naanza kuandaa shindano mpaka nafikia hatua za mwisho, kwa kweli mimi sikujua ni nani anakuja kuibuka, na wao wenyewe walikuwa wananichanganya kwa sababu kila mtu nilikuwa namuona yuko sawa, yuko sawa. Lakini nashukuru sana majaji wangu walinipa mtu sahihi, walinipa mtu perfect. Kesho yake nakumbuka Martin alinipigia simu akaniambia nimekupa mtu mzuri, nimekupa mtu perfect ambaye mshikilie kama mdogo wako, utakuja kunishukuru baadaye. Na ni kweli naona. Namuona Fatuma ni mtoto mwelewa, yani ana utulivu wa akili, unachomwambia anakifuata. Sio mtoto anayekurupuka, yani uelewa wake yuko smart sana kichwani. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Pia najitahidi sana kumtreat kama star sasa, kwa sababu tayari ana jina kubwa. Yani niko tayari bora mimi niishi kawaida, lakini yeye nimuweke kistar. Yes.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Huo ndo moyo bwana wa CEO au Madam Linda.
Hiyo ndo maana ya kuwa CEO, lazima upambanie majukumu yako.
Sana, mimi nakupa pongezi sana.
Asante.
Okay, labda turudi kwa Miss Bar. Neno gani ile pia la mwisho labda kusema sasa hivi kwa Watanzania na unapoenda kumvesha tena taji mtu mwingine, sasa hivi unaenda kuvuliwa labda ile taji, unaenda kumkabidhi mtu mwingine, neno gani la mwisho pia kuambia?
Neno langu la mwisho kwamba nawakaribisha dada wenzangu washiriki shindano la Miss Bar 2022. Wasikate tamaa ya maisha na wasichague kazi, wasidharau kazi ya baa. Ambao wasichana ambao wapo majumbani wanazurura tu mitaani, wasiogope kufanya kazi baa. Wajitoe.
Okay, asante. Nyuma ya kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Aled wa Foxe TV. Tumezungumza vitu vingi sana. Cha msingi ni kucomment hapo chini na kusubscribe, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama Miss Bar, Miss Bar Medi pale au Madam Linda Promoter unamkuta pale, Felicia's eh? Fetilicious unamkuta pale Instagram, ndo Miss Bar 2021 mshindi namba 1. Nadhani mwaka huu 2022 tutampata mshindi mwingine. Tutawatangazia hapa Foxe TV. Thanks, one love.